Dozen Selection.
Juzi hapo ulishare screenshot ya chat zako na msanii kutoka pande za Marekani Swae Lee, na mpaka kuna voice note alikuwa anakutumia yeye kama vile a jump kwenye mdundo, lakini pia katika hiyo hiyo hapo akaenda yeye mwenyewe akaenda kuandika kwenye Twitter yake, actually akaishare, akaandika "Wait till ya all hear Swae Lee on Amapiano. Seems like mmetengeneza ngoma already."
Yeah, tushatengeneza.
Na hii ilikuwa ni muda mrefu, nadhani nimekutana Dubai, then baadaye mka link up na kila kitu. Haijapita tena muda, Diamond Platnumz akaenda kwenye Insta story yake akaandika ata release August collab mbili za wasanii wa Marekani. Watu wakaanza kuconnect hizi dot kwamba pengine we ni mtu ambaye unafanya naye sana kazi Diamond, maybe inawezekana ikawepo hiyo ya Swae Lee au ikawepo collab nyingine ambayo umefanya. So nielezee hizi project mbili ziko vipi?
Swae Lee ni mtu ambaye tukianza na issue ya Swae Lee kwanza, Swae Lee ni mtu ambaye kama nilivyosema nikishaanza kuwasiliana naye before hiyo issue ambayo imekuja ya mapiano juzi. So ni mtu ambaye ananiangalia vitu ninavyovifanya pia. Kwa hiyo na pia sound ya mapiano ni sound ambayo inafanya vizuri worldwide right now. Like ni genre ambayo iko vizuri, inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kutokana naye kutaka kuifanya na akinifuatilia mimi anaona kabisa naweza nikafanya kitu perfect kwake na kikafiti. Yo, so akapenda kitu ambacho nafanya kwamba nikitaka kufanya hata kitu afrobeat lakini kwenye sound ya mapiano naweza nikafanya kitu fulani. So that's why tukaanza kufanya na tumefanya, obvious, sio kwamba tuliongea tu. Baada ya pale tumefanya ndani ya, naweza kusema toka siku ile amenitumia, toka siku ile hadi leo ni kama siku 4-5 zimepita.
Oh yeah.
Tumefanya nyimbo kadhaa.
Oh yeah. Kwa hiyo hiyo ni project ya kwako wewe na Swae Lee cause
Project zake yeye, mimi as a producer.
kama producer.